Mbuya mono, mbuya mono kabisa, Mkisii ni Mkisii hapa and aka Omo Nkunyu Nkunyu. This is SirVick, SirVick pale YouTube, tuingie tu subscribe SirVick, SirVick, SirVick. Mambo mazito pale. Mbuya mono, mbuya mono.
Hello guys, mambo vipi? Karibu sana ndani ya SirVick TV manze. Sasa my fellow hustler, how is your typical day like? Wewe unatokaje, unapigaje mboka yako man? So nataka kuwapeleka moja kwa moja hadi Kawangware 46 manze. Kawangware 46 inapatikana hapa Dagoretti North constituency ndani ya Nairobi City County. And huko manze, huko Kawangware jo, kuna mambo mengi yana happen, vijana wanajituma. This is around 9 am na ukiangalia streets manze ziko busy, makamagera pale wanajaza mamat nini, as in guys are just hustling. Watu wako wanapika mamandazi pale, machapo nini, wanachemsha mawaru ngware. Guys, guys, guys hawajalala yani, watu wanachangamka. So is your typical day like, wewe unaamkaje, unapiga mboka saa ngapi man? So nataka kuwapea trip ya a typical day, streets zinakaaje ndani ya Kawangware 46, that is between Congo and the 46 stage. Angalia hizo streets zinakaaje in the morning, alafu pia bado nitawapea trip jioni kunakaaje kwa hii mitaa around 4 5, 5 pm pale baada ya wasee kumaliza mamboka zao, streets zinakaaje, zimejaa ama zinakaa deserted hii design. Guys, stay tuned mazee, msichoke kuwatch and kindly subscribe tukiendelea kuwatch venye mtaa inakaa, au sio?
Za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ndio adui wa ujenzi wa taifa. Jiepushe na uvivu, tujenge
Yeah guys, you can see watu pale furniture zinashughulikiwa and a lot is happening man, watu wanajituma sana. Now kuna kitu moja that is wasee wa nduthi pia wako pale wanachangamka, boda pale. And this is one very notable thing about Kawangware 46. Pia iko na kadump site fulani kanaitwa Dandora Ndogo and you know you can see it from afar. Unajua pia huwezi get close, kuna wasee hapo jo ni wangori sana man, wanaweza nichukulia simu jo, naweza chukua kamera but it's really yeah, ni kubusy nini but wasee wanachangamka pia. Kuna wasee wanang'ang'ana hapo kwa dump site wanapata pia hustle yao from there, so watu wanajituma man sana yani, guys are really working hard.
Tujenge taifa. Mwanangu, kumekucha, amka uende shule. Elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Karani, kumekucha, amka uende kazi. Jiepushe na uvivu, tujenge taifa.
Line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data kwa miezi 3. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data kwa miezi 3.
Jiepushe na uvivu kijana, saa zimefika sasa. Amka we, jitayarishe uende shule kijana. Hata we mfanyi kazi, jitahidi uamke na mapema. Time zako zimekwisha. Uende shule, uende kazi, kila pahali.
Karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data kwa miezi 3. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data kwa miezi 3. Karibia karibia customer upate line ya Airtel 4G free of charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data kwa miezi 3. Karibia karibia customer upate line ya
Uvivu
Ndio adui wa ujenzi wa taifa.
Jiepushe na uvivu baba we, Ndugu yangu
Tujenge taifa. Kumekucha, amka uende shamba.
Jiepushe na uvivu kaka, Mwanangu,
Tujenge taifa. Kumekucha, amka uende.
Yeah guys, so saizi ni around 6 p.m. jioni and guys are going home. Ukiangalia streets ziko very busy na watu na magari pia, guys are walking home. Watu wamemaliza mboka ya siku, so saizi watu wamechoka, ni kutembea na mabag pale nini, mashopping hapa na pale, wakielekea nyumbani. So unaona tunapita the same street all the way from Congo now towards 46, tukiangalia je, kukoaje? And mnakumbuka kuna dump site fulani ilionyesha in the morning, like in the morning hours, that was Dandora Ndogo. So Dandora Ndogo is here, but pia nimejaribu kuficha camera cause again, najua it's not very safe here. These guys can easily walk away with your phone or your camera, so lazima ucheze safely ndo wasijue unawarecord na pia like you're trying to document something. So hustle zinaendelea, mnaona hapo mazee, kuna msee anachoma mtura yake safi hapo, anangoja customers mazee wakuje wafurahie. Mamboga zinauzwa pale, mawaru zinauzwa pale, then manguo pia zinauzwa. I mean the market is full, yani watu hii ndio masaa ya biashara. Wase wa mandai ndo mamatu ndo zinaload wase saa hizi, wayo wenye wanaingia town, wenye wanatoka tao. So shughuli ziko, watu wanajituma. Yeah guys, na that is a typical day manze in Kawangware 46 jo. So subscribe tukimalizia malizia kavida manze, na ushare pia wengine wapate experience ya what normally happens pale Ongwaro ama vipi bana.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu.